Katika jiji la Nairobi, mafuriko yamesababisha madhara mengi, huku nguzo za umeme zikiangushwa na mvua kubwa iliyonyesha, na hata katika maeneo mengine miti kuanguka na kusababisha madhara kwa wengi. Kisa kibaya zaidi ni kubomoka kwa ukuta katika barabara ya Lenana, hatua chache kutoka ubalozi wa Urusi hapa Nairobi, ambapo watu 4 walifariki na kadhaa kujeruhiwa. Baadhi ya barabara jijini hazipitiki, hasa kwenye mizunguko ya barabara, wengi wanapata wakati mgumu kuvuka. Katikati mwa jiji, baadhi wamebuni mbinu tofauti za kukabiliana na mafuriko. Wahudumu hawa wa mikokoteni wanatoa huduma ya kuwavukisha wapita njia palipo na maji mengi kwa shilingi 10. Walio na magari makubwa pekee ndio wamenusurika mafuriko, kwani magari mengi madogo yanasombwa na maji. Hata hivyo, wengi wanahangaikia misongamano ya magari hasa katika barabara kuu ya Thika na ile ya Waiyaki. Hali ilikuwa hii katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, mapema Ijumaa hii. Wakazi walipata wakati mgumu kusafiri kutoka eneo moja kwenda nyingine, kwani barabara zimeelea maji.
Tu maji inatoka na huku juu na huku. Alafu ikishuka hivi, sewage zimeblock zote. So inabidi sasa maji ikuje huku kwa road.
Hata ingawa sisi tunaifurahia mvua, lakini leo imetuletea matatizo sababu ya mafuriko yanaonekana hapa nyuma yangu. Tungeomba serikali kwa njia ya unyenyekevu watuangalie.
Hali hii imesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha Alhamisi na Ijumaa. Doreen Katwai, QTV.